Karibu, Johannes John hapa, na leo tunayo mada inayosema hivi kwamba kwa nini wanaume wengi wanaonekana kukuelewa lakini unashangaa baada ya muda mfupi tu wanapotea. Umechati, wamekuja kwa spidi sana ya kuonesha ile interest kubwa na wewe, lakini baada ya muda mfupi ndo umeanzisha yale mahusiano ya karibu, lakini wanakimbia na bila taarifa yoyote. Sasa leo tunao ukweli ambao wanawake wengi huwa waufahamu, na huu ndo huwa unasababisha wanaume wengi kuwakimbia wanawake hao. Na nini ufanye ili sasa hilo tatizo lisikukute tena, ili uzidi kupata furaha, amani na upendo unaostahili kwenye mahusiano yako. Ningeomba kwamba kama hujasubscribe kwenye channel hii, basi subscribe, like, share na comment ili uwe wa kwanza kupata kila kitakachokuwa kinaendelea kwenye channel hii ambayo inalenga kuboresha maisha ya watu, kubadilisha zile historia mbaya za watu ambao walikuwa wamejikatia tamaa, sasa waone tuna uwezo wa kuishi tena kwa furaha. Alafu pia kutengeneza mahusiano ambayo hayatoaacha watu njia panda, bila kusahau kuboresha maisha yako na kufanya tajiri, kufanya mtu wenye thamani na kumfanya mtu bora ambaye hajawahi kutokea hapa duniani. Twende moja kwa moja kwenye video ya leo. Video la leo itagusia mambo mawili kwanza, au siri mbili ambazo wanawake wengi huwa wazifahamu, lakini ndo chanzo cha ndoa yao au ndo chanzo cha yule mchumba wao au mpenzi wao kuwakimbia bila hata taarifa, bila hata message, bila hata kusema jambo lolote wala kupigiwa simu. Lakini unashangaa ni siku mbili walikuwa wanaenjoy, wanafurahia, wanaenda beach, wanaingia party, wanafanya vitu vizuri ambavyo vina create ile moment ya love, moment ile ya upendo wa hali ya juu. Lakini baada ya siku kadhaa unashangaa huyo mtu muoni kabisa. Baada ya kuzungumzia hizo sababu mbili kwa nini huwa inatokea, tutaangalia mambo matatu ambayo yatakusaidia hayo yote yaondoke na uwe mtu mwenye furaha na umpate mtu sahihi kwenye maisha yako. Kitu cha kwanza kabisa ambacho, au sababu ya kwanza kabisa ambayo huwa inawafanya wanaume wengi wanakukimbia na wanapotea bila taarifa yoyote, ni kwamba siku zote lazima ujue ukweli huu. Sisemi kwamba haya ni mambo mazuri ambayo huwa wanafanya wanaume, lakini mimi nataka nikwambie ukweli tu wa hali halisi ya maisha ya wanaume ambayo huwa wanayafanya na huwa yanakupotezea thamani yako. Siri ya mwanaume ni kwamba siku zote huwa heshima yake ni kutaka wewe upate tabasamu, ufurahi, na kila atakachokifanya afanye ili atoe ile validity, kuonesha kwamba mimi ni mwanaume, nahitaji heshima fulani, nahitaji kutambulika. Na ndio maana kama akikuta wewe ni mwanamke na una wanaume wengine, basi atatafuta mbinu za kuvutia, kufanya mambo ambayo unakuta yanakuvuta, yanatengeneza mazingira ya kuonesha kwamba oh my God, huyu lazima nimpate. Sasa inapotokea sasa anafanya yale yote, alafu mara ghafla haoni response yoyote kutoka kwako, hapo jua atapunguza ile nguvu ya kuzidi kufuatilia. Au yawezekana anafanya hayo yote, lakini at the end of the day haoni ile thamani. Naanza kutafakari, hivi sawa, nafanya hivi, nampeleka beach, naamrisha, namhudumia, nafanya kila kitu ili mradi awe mwenye furaha, lakini je, natimiza ile furaha yangu ambayo ni kumpata mtu sahihi wa ndoto zangu? Akikaa katafakari, yawezekana asione kwamba ile standard ya kuwa na wewe imeshatimia, au haoni kama kuna standard ulionayo ya kuweza kutimiza zile haja zake. Basi anaona kwamba it's okay, basi ni move on, nimwache tu, njia panda niondoke. Kumbuka wanaume pia huwa wanaangalia kwamba oh, ni hivi, kuliko nimfanye huyu mtu fulani azidi kuumia aliye kwa ajili yangu, ni bora niondoke, kwa sababu inawezekana amefikia the moment kwamba hana uwezo tena wa kuhudumia, hana uwezo wa kufanya jambo ambalo litaweza kukupa furaha tena.
Ule mwanzo alioanza nao inawezekana umefikia mwisho sasa, hawezi akazidisha pale. Kwa sasa inapotokea akawa hivyo, inafikia hatua kwamba naamua basi bora niondoke nimwache mwanamke huyu kuliko sasa nije nishuhudie akitoa machozi kwa ajili yangu. Lakini sababu ya pili ambayo huwa inawasababishia wanawake wengi wanakimbiwa na wanaume bila taarifa yoyote tu, from nowhere, ametongozana siku mbili tatu, unashangaa mtu hataki tena kuwasiliana na wewe, kama namba muda mwingine hakupigii au ukitafuta unashangaa amekublock. Unajiuliza, sijamtukana, sijamkosea, sijamfanyia jambo lolote ambalo. Na hapo inapofikia hatua hiyo, unakuwa unatamani kulia, upige kelele, ujigonge gonge, uchukie, uone kabisa maisha kama sasa hayana namna ya kwenda, kwa sababu unahisi kama una mikosi, ni kama kuna nuksi fulani kwenye maisha yako. Yaani unajiona si wa thamani kabisa. Unashangaa ni mtu ulikuwa unamuona, lakini siku mbili, kwa mfano kama mimi hapa unaniona hivi, lakini ghafla naondoka, alafu ghafla. Ina maana pale unatengeneza ishara kwamba kuna jambo fulani hapa halieleweki kwenye maisha yangu. Kwa hiyo sasa inapofikia hatua hiyo, unaanza kuwa na maswali mengi na sintofahamu. Unaanza kujiuliza, oh my God, what is this? Lakini siri kubwa nyuma pale ni kwamba mwanaume huwa anataka aache dirisha wazi, anataka aache muda mwingine mlango uko wazi, aache amesafisha uwanja. Yaani kivipi? Kwamba ili akirudi for the second chance asianze kujieleza sana, kwa sababu ajue, oh bana, labda nilipata tatizo fulani, nilipitia changamoto fulani, ndo ghafla ilitokea hivyo, ili au ameshaandaa mazingira. Kwa hiyo inapotokea hivi sasa, ujue kwamba mwanaume huyo wenda yeye lengo lake ni kutaka aache ametengeneza mazingira kwa ajili ya nafasi ya pili. Kwa hiyo anapofanya hivi kwa ujumla sio mambo mazuri, kwa sababu aidha watakuacha na masikitiko, watakuacha na majonzi, na usipokuwa makini una uwezo wa kuchukia maisha yako, kujiona wewe si wa thamani, kujiona mtu mwenye mikosi, na muda mwingine kufanya maamuzi ambayo sio sahihi kwenye maisha yako. Lakini vitu vikuu vitatu ambavyo nakushauri vifanye inapotokea hali kama hii ikakutokea. Ulikuwa na mpenzi, mlikuwa mnachili, mnafurahi, mna enjoy, ni kweli mlikuwa na best memories ambayo kwa mapenzi kilikuwa ni kitu kikubwa sana ambacho hakika unajutia. Lakini fanya haya matatu, yatakusaidia sana ili uondokane na hayo matatizo ambayo ungeweza kukutana nayo kama ungeweza kushikilia na kuumia. Kwanza kabisa lazima uachilie. Using'ang'anie mwanaume huyo ambaye atakutesa. Jua kwamba yule alikuwa na nia mbaya kwenye maisha yako, na lazima ujue kwamba huyu sasa kwa sababu ameenda, basi ametengeneza mlango kwa ajili ya mtu sahihi kuja kutokea kwenye maisha yako. Kumbuka, mtu fulani anapotoka kwenye maisha yako akaondoka, anaacha mlango wazi kwa watu wengine sahihi. Na pia lazima ujue kwamba kwa sababu huenda alitumia ile tekniki kwa ajili ya kuja kupata nafasi ya pili, kama akizidiwa kula akakosa sehemu na akarudi, usimkubalie. Kumbuka wewe unapendwa na utawapata watu wengi ambao watakupenda. Kwa hiyo usianze kuhangaika. Achilia yale maumivu, usianze kushikilia kwamba oh, tulikuwa wapenzi wazuri, tulikuwa tunapendana, tulikuwa. Kumbuka yule kumbe hakuwa sahihi, na angekuwa sahihi basi angebaki na wewe, angebaki kwenye maisha yako, lakini kwa sababu ameondoka, achilia, endelea na maisha yako. Lakini kitu cha pili ambacho lazima ukijua ni kushukuru. Shukuru kwa kila jambo linalotokea kwenye maisha yako. Shukuru kwamba amekuachia afya, amekuachia maisha yako, hajakutendea baya au hajakudhuru kukuondolea ule uhai. Kuna wengine hata kuacha tu basi angekuumiza, angekuacha amekutendea jambo baya, lakini yeye ameondoka tu, hajakuumiza, hajakujeruhi na hajafanya jambo lolote ambalo limeumiza maisha yako. Shukuru kwa hilo. Pia inawezekana ushukuru pia kwa wakati ambao umeweza kuwa naye. Kumbuka ulipokuwa naye, yawezekana kuna vitu ulifurahia kwenye maisha, basi shukuru juu ya hivyo. Lakini pia shukuru kwamba yule mtu ameondoka na ametengeneza uwanja kwa watu wengine sahihi wanaokuja kwenye maisha yako. Lakini pia shukuru kwamba Mungu amekuondolea mtu ambaye sio sahihi, ambaye ilikuwa ni mtu wa ajabu. Chukulia mfano kama je, yule ungeendelea naye akaendelea na wewe, alafu akaja Ukapata mimba, ukazaa mtoto, amekuacha na familia idha ya watu 5, 10, alafu akapotea. Nipe tatizo hapo lingeweza kutokea ni lipi? Wenda ungeweza kunywa sumu, wenda ungeweza na wewe kuwatelekeza watoto, wenda ungeweza kuwa ni mtu mwenye majuto kwa sababu umebaki na jukumu la kuwalea watoto wengi na wakati huna uwezo. Kwa hiyo shukuru kwamba ameondoka, amekuachia nguvu, bado ni mpya, una thamani na utampata mtu sahihi. Lakini kitu cha tatu ambacho lazima ukijue ni kwamba lazima uelewe ukweli kwamba maisha yako yanaendelea na wewe bado ni wa thamani kubwa sana, na wewe bado unahitajika, na kuna wanaume hawalali, hawasinzii, wanakutaka, wanakupenda, wanakutamani, ila inawezekana hawajapata nafasi au wengine wanakuogopa hata kuapproach, kuja kukutongoza. Kwa hiyo amini kwamba wapo wengi tena sahihi watakuja kwenye maisha yako na wewe utachagua ambaye ni sahihi. Chukulia mfano, ni wangapi ambao waliachwa na wapenzi wao lakini wakaja wakapata watu sahihi na mpaka sasa hivi wanafurahia maisha. Na wewe jikubali, jiamini na jithamini, na sema kwamba mimi ni wa thamani, thamani yangu haitoshuka kwa sababu mtu fulani kaondoka, bali amenitengenezea mazingira ya kufurahi, ya kucheer up na kuenjoy na kumpata mtu sahihi ambaye tutaenjoy, tutafurahishana na familia, watoto na kila kitu kinachohusu maisha yetu kitakuwa juu. Tutafanikiwa sana na tutapiga hatua, na sitojuta, sitoteseka wala kuumia kwa ajili ya huyo mtu aliyeondoka. Kwanza nimeondoa tatizo kwenye maisha yangu, na hii itakutengeneza uwe ni mwanamke wa thamani ambaye anajikubali, anajithamini, anajielewa na ambaye hateteleki, na hakuna kitu chochote kitashusha thamani yako. Naitwa Johannes John, tutaonana so muda mrefu. Asante kwa kuangalia.